Sana Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya ya Kigoma Esther Mahawe amewataka wakazi wa mkoa wa Kigoma kujenga tabia ya kujisomea vitabu vya kihistoria ili waweze kujenga uelewa na maarifa mapya pamoja na kutambua mila na desturi za mikoa yao. Taarifa zaidi naye Mwajab Hoza kutoka Kigoma.
Kauli hiyo imetolewa wakati wa utambulisho rasmi wa kitabu cha historia ya mkoa wa Kigoma ambacho kimeelezwa kuwa msaada mkubwa kwa wazawa na wageni kutambua mila na desturi zilizopo mkoani Kigoma.
Waliofanikiwa sana kwa nchi za magharibi waliyaweka mafanikio yao kwenye vitabu kwa ajili ya kujenga vizazi vyao, kama ambavyo sisi huku tungeweza kusoma kitabu cha Reginald Mengi. Nakumbuka alikiandika, ni kati ya watu ambao walifanikiwa sana. Mwatie shime, tuendelee kusoma vitabu ili tuweze kupata maarifa.
Kitabu ni kizuri sana kwa watu wa Kigoma. Kama historia huifahamu vizuri ya mkoa huu, naomba hicho kitabu ukipitie.
Naomba kuwezeshwa na serikali na wadau ili kitabu hiki kiweze kufikia hatua ya kurasimishwa kwa matumizi ya taasisi ya elimu.
Baadhi ya wadau nao wametoa pongezi kwa hatua hiyo na kueleza kuwa jamii inatakiwa kutumia kitabu hicho fahamu mila na desturi zao pamoja na kutumia vyema fursa zilizopo kuinua uchumi wa mkoa.
Kitabu nilikuwa naomba kwa heshima ya meza kuu utusaidie hivi vitabu viende kama shuleni waweze kuvisoma watoto, kwa sababu vijana walio wengi hawajui historia ya mkoa wa Kigoma. Hata vijana wa mitaani huu ukiwauliza hawajui.
Katika maisha hakuna mji au kabila isiyo na historia ambayo kibiashara au kiutalii tunaweza tukaitumia kwa mkoa wa Kigoma ambao utalii bado umefifia.
Vitabu ni uchumi, vitabu ni pesa, lakini kubwa zaidi mnatusaidia kuweka mambo ili watu wasome na waweze kubadilisha maisha yao, walete maendeleo yao na maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.
Mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM Zanzibar Commodore Azan Hassan Msingiri ametangaza kupeleka vifaa pamoja na askari katika eneo la Moa mkoani Tanga